Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Zuchu. Kuna muda tulikuwa tunadhani Diamond anaweza akawa amefanya makosa makubwa sana kuweka wazi mahusiano yake na mfanyakazi wake, tuseme msanii wako kwenye lebo. Baadaye tukaona umeahidi kwamba utamuoa Ramadhani ikipita, lakini watu wanakuangalia tu kwamba okay, Diamond alituahidi ataoa, lakini kaja kutoa tena ngoma kuna kule ndani inaonekana kama anasema maneno ya kurudishiwa barua na nini, watu kama wana connect dots. Kwanza kabisa kuna regrets zozote ambazo unazo kutokana na kuweka wazi mahusiano yako na msanii wako, lakini pia swala la ndoa, sisi tunatamani tuone mnatuheshimisha kwenye hii Bongo Flava kwamba alikuwa na mahusiano na msanii wake na walifanikiwa kuoana. La kwanza. La pili, natamani kujua kama sisi tunakuona ukiwa na hali nzuri muda wote, hatujui maisha yako behind. Nimesikia story kuhusiana na msanii mmoja kutokana na kazi zake na nini, distribution company walimdhulumu na vitu kama hivyo, ana depression sana. Tamani kujua Diamond ambaye tunakutegemea utufikishie muziki wetu mbali zaidi, kuna kipindi ulipitia depression, labda pengine watu walikuwa hawafahamu, ulikuwa na kipindi kizito sana ambacho kilikufanya pengine usiwe kawaida kama ambavyo tumekuzoea, lakini sisi hatujui, tunaendelea kukudai ngoma, tunaendelea kukudai uonekane sehemu fulani. Kuna kipindi kizito kama hicho umewahi pitia?
Katika mwanadamu yote ambaye ana ndoto, ana akili, ana malengo, lazima kuna nyakati nzuri, nyakati mbaya. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu. Nadhani sisi miongoni mwetu wote hapa, kazi zetu hizi ambazo tunataka tufike hatua fulani, lazima sometimes zitatuvuruga. Sasa wewe unaichukuliaje mwenyewe inapokuja hiyo? Unaichukulia kama depression au unaichukulia kama Mwenyezi Mungu kuna kitu anakuongoza? Mimi katika maisha yangu sijawahi kujuta kitu, sijawahi kupata si depression, sijawahi mimi likija jambo lolote tunaona kama hii jambo lina sababu, lazima nilipokee na ligeuza kuwa fursa. Kwa mfano, nakupa mfano, wakati sisi tumepata kipindi kile kwa almost media zote zilikuwa zicheze nyimbo zetu, naenda pale tukawekewa, tukapata changamoto na watu fulani wakatengeneza mambo ambayo wakajiorganize zikawa nyimbo zetu zicheze. Sasa ningekuwa na akili mbovu ningeamua kuichukua kama hii ni depression. Sasa nimechanganyikiwa, sisi tukaona kama wametubania, tutafute namna tufungue chombo chetu. Maana fursa ni Mungu anakupa fursa. Kwa maisha ikawa fursa na Mwenyezi Mungu anabariki. Sasa hivi tuna chombo chetu ambao tukiwa tuna ajenda zetu tunapitisha hapa. So ni namna tu maisha mtu kuyachukua, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Ukiangalia kwa kila mwenye imani, Muislamu, Mkristo, mitume yetu wenyewe amepitia mambo kibao. Kwa ni kitu cha kawaida tu, na mimi nawashauri vijana wenzangu, inapokuja tatizo usilibebe kama tatizo. Yaani chukua tu kama ni kitu cha kawaida, ni fursa angalau unapinduka nao vipi. Kwa sababu hii press sasa sio ya mambo haya, sio vyema kuzungumzia.
Sasa nilikuwa naomba jamani, pia msisahau kwa nini tuko hapa. Kwa hiyo tuongelee kuhusiana na Pepsi na Diamond pia.
Asante kwanza kwa kunipa fursa hii. Mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV. Kwanza hongera sana na Diamond kwa kazi nzuri ambayo unaifanya kila siku kwa kuaminisha dunia kwamba Tanzania tuna vipaji vikubwa sana. Lakini pia hongera kwa Pepsi kwa kuendelea kumwamini Diamond Platnumz. Swali langu linakwenda kwa Diamond. Wewe ni balozi wa makampuni mbalimbali, of course makampuni ya vinywaji. Huku kuna bia, huku kuna soda, kwa maana soda ya Pepsi. Unawezaje kuwaweka mashabiki zako kwenye sehemu moja na kuhakikisha kwamba hawapinduki pinduki na kazi inaendelea?
Swali zuri sana. Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo lazima tukubaliane hapo hapo mnanisikia? Miongoni mwa vitu ambavyo watu lazima tukubaliane navyo katika maisha, kuna watu design mbili tofauti. Kuna wao ambao wanapenda kunywa pombe, kuna wao ambao hawataki pombe. Kwa mimi jukumu langu, kama wewe unajijua kabisa sio mtu wa pombe, Hii ndio kinywaji sahihi cha wewe kunywa. Pepsi. Fungua zako kama hivi unasikia ninavyolia, unagonga. Umesikia hapo vita? Ila kama wewe mtu wa ngano, karibu Serengeti. Si umeelewa? Kwa hiyo dunia lazima tukubali, dunia ipo hivyo. Yaani tusipinge katika hilo. Dunia ilivyo na kingine ilivyo sasa. Umeona hii Pepsi? Licha ya kuwa tu ni kinywaji ambacho kwa watu ambao watumii, lakini unapogonga vile vianda ambavyo vina spiriti lazima uchanganyie. Ukigonga vile vianda, unajua vile vianda kizungumzia hivyo. Mwenzake ndio huyu, usichanganye na kitu kingine, utajichanganya. Hii kitu. Si umeelewa hapo? Watu tunachokosea kutokubaliana na ukweli. Lazima ukubaliane na ukweli. Kuna wanawake, kuna wanaume. Kuna warefu, kuna wafupi, kuna wembamba, kuna wanene. Useme toto tu wanene, sasa hiyo haiwezekani. Mungu hajaumba watu hivyo. Kimsingi ni kama nakaba kote kote.
Mimi naitwa Vido, natokea ITV Mladao Plus FM Amplify. Swali langu kwanza naanzia kwa Pepsi. Diamond wakati anaongea amesema ya kwamba ilikuwa sio rahisi zamani kwa brand kubwa kama za vinywaji za Pepsi kumwamini msanii na kumtumia, si ndio? Sasa hivi imekuwa rahisi kupitia Diamond tunaona. Je, imani yenu kwa wasanii wengine wachanga, wasanii wengine ambao wanafanya muziki mzuri una trend na wana fans, wana namba kubwa sana hapa Tanzania kama Singeli, kuwatumia kwenye brand ya Pepsi, kwa sababu wanywaji wa Pepsi ndio hao wa Tanzania, ndio hao watu wa mtaani. Je, kuwatumia wao, kuwapa nafasi kutumia brand ya Pepsi wakaonekana zaidi. Lakini la pili hapo hapo tulisha kumuuliza Diamond kuhusiana na issue ya kupata collab na baadhi ya wasanii ambao wanatumiwa na Pepsi duniani, na hilo nyuma mliongelea, lakini so far mpaka mnaendelea kufanya kazi na Diamond hatuioni hiyo. So mipango yenu ikoje kwenye kuwashirikisha wasanii wakubwa, wachezaji wakubwa na mastaa wakubwa duniani ambao wanafanya kwenye Pepsi, kumuona Diamond naye pia huko au hata wasanii wengine kutokea Tanzania kwenye collab hizo? Hilo ni upande wa Pepsi. Nikirudi, nimefurahi kumuona Sallam na Diamond leo wameonekana vizuri kabisa baada ya story, oh, waligombana na nini, labda kama Diamond anapenda kuliongelea ilikuwaje na wamemaliza vipi kumanage wao wote wana radio, Diamond ana radio, Sallam ana radio, wanawezaje kufanyaje kazi kwenye hiyo, watu wanapowagombanisha mitandaoni wanafanya vipi?
Maswali mazuri sana. Nikianzia kwenye Pepsi pia nitawajibia kuna kipande kidogo. Unajua uhalisia wa ukweli, sisi tuna tabia moja, unapopata nafasi yoyote lazima ikazae matunda. Lazima ikazae matunda, kwa sababu sio tu kwa sababu unajua kuna wachezaji, sio kwa sababu unajua kuna wanamuziki, ukataka umefanya kazi na Pepsi leo kesho uende pale, umejiandaa. Unajua hivyo. Sisi tunapendaga kama tukikutana na mtu fulani, tukifanya project hiyo ni yenye mafanikio. Kwa hiyo nikuambie ukweli wa haki kabisa, wachezaji, wanamuziki, hizo access zote sisi Pepsi wametupa sana. Labda niwaambie partnership yetu sisi na Pepsi, Pepsi mimi washaniambia paka ni wanitengeneze cheni ya Pepsi. Na sio hela ndogo, hela nyingi sana. Cheni za almasi, hela nyingi inatoka. Kwa hiyo kwenye access hizi ni kitu kidogo sana, lakini lazima tuzitumie katika namna ambazo baada ya kuzitumia zilete matunda. Kwa hiyo sisi kama Debo kujikamilisha kwamba mtu fulani tunataka tufanye naye jambo fulani, mtu fulani tufanye naye jambo fulani. So tukiwa tumejikamilisha kwa hiyo tutafanya. Tukija katika Mendes na Diamond, sisi kwanza kila siku tunasafiri, sio tu ile mnatuona kila siku. Na kwenye jambo lote lenye mafanikio hapakosi maneno ya watu, lazima tukubaliane nayo. Lakini pia kwa jambo lote la mafanikio, kuvurugana tu ndani ni jambo la kweli, tutavurugana tu. Ila sisi hatujawahi kuwa na mivurugano ya kijinga. Mivurugano yetu ni tunafanyaje tufike mbali. Yaani sisi tunaweza kuwa tumevutana, naweza kanitafuta siku nzima anipate. Hapatikani kwenye simu, unajua hivyo. Lakini kumbe hapa niko na rekodi. Yaani unaelewa hivyo, hatunaga mivurugano ambayo haina mantiki. Ni mivurugano ya kimaendeleo au mipishano ya kimaendeleo, sio tu no. Umeona sisi kwa mfano vyombo vyetu ni vyombo, yani vyombo familia, vyombo rafiki. Na unaona kunapokuwa vyombo sisi especially kama mimi kwangu ni faida zaidi, kwa sababu na chombo kingine ambacho nina guarantee nacho kwa namna moja au nyingine kitanibeba, kitanijenga. Kibinadamu ndio iko hivyo.
Yaani itanifichia madhaifu yangu, itanifichia aibu yangu. Sasa sisi binadamu sio muda wote tunapatia. Unaona hivyo? Kwa mnapoongeza vyombo maana yake mnaongeza nguvu, mnaongeza mafanikio. Kwa sasa nyinyi inategemea wenyewe kwa akili zenu, mnalipokeaje hilo? Mnalipokea positive au mnalipokea negative? Sasa hivi tuna malinki, tuna makapitali. Yaani ukifika pale, ushaona mimi nikiingia linki pale kama nina hisa. Wanajua pale nikiingia. Yaani cha nyumbani. Nikiingia kapitali cha nyumbani kwa pale kwa meneja yake hapa. Sio mimi kwa makini. Ikifika pale yani the way wanavyonipokea, the way unaelewa hivyo? Tunataka mafanikio, tunataka kubadilisha mitazamo ya watu waelewe kwamba mafanikio yanajengwa kwa nia chanya za watu wa pamoja. Kwa sababu nyuma tumetengenezewa sana mazingira kwamba mtu akifanikiwa chake afiche. Ujiona maisha mtaani yalivyo, mtu akiona kitu yani mtu anaweza kajenga asikwambie. Haya mambo ya kizamani. Ndugu yangu, kama wajenga niambie, kama na simenti nikuchangie au kama na ushauri nije kwako nipate. Kwa sisi tumeamua kwenda dunia sasa inavyoenda na Mwenyezi Mungu anatubariki tunafanikiwa vizuri sana.
Labda video ni kuambia kitu kimoja kuhusu Wasafi. Kugombana kwetu ni kitu cha kawaida sana na tunanuniana hata miezi mitatu, lakini tunapanda ndege siti ya Diamond kakaa hapa, mimi nimekaa hapa na hatuongei. Hapa nikupe hiyo habari. Ina maana kitaka kuongelea Diamond, labda Onesmo mwambie Diamond saa sana na show. Labda nikupe taarifa hiyo. Lakini magombano yetu yanakuwa tumenuniana sisi wenyewe, lakini kazi lazima, asante, kazi iendelee.
Naomba swali.